Wa Kenya, the Republic of Kenya, ako na authority ya kupeana kwa contractor tender ya kuja kuziba viraka, kuziba viraka. Ni president ambaye amesimamia taxi Kenya mzima, ako na uwezo ya kupeana contract na aambie contractor hiyo barabara enda uweke viraka. Hiyo ndio swali yangu.
Sasa nataka nikujibu.
Kama we engineer, nataka unijibu.
Nataka nikujibu. Oh, Nuru, asante kwa kuuliza swali mzuri. Lakini yaonekana kama wewe huko hapa Kenya. Kwa sababu president wetu amewahi sema makubwa yenye haiko.
Ni ukweli?
Amewahi enda mahali akasema bilioni 20 na haiko. Amewahi enda mahali akasema hapa nitajenga hii na haiko. Hata hii kiwanja yenu ya Jacaranda ako karibu kukuja kusema ataweka stadium hapa na haiko.
Alishasema.
Sasa wewe kama unataka kujua mambo mengi, mimi natetea tu contractor yenye alipewa barabara, kwa sababu huyu contractor hiyo ni kidogo, ndio hiyo president hakukula hiyo 62, hiyo ni kidogo, hiyo hawezi kula kwa sababu akiramba ataramba yote hiyo. Sasa hiyo hakuna kitu yeye alikula, hakuna percentage alipewa, lakini wale watu nimekuhesabia kutokea mbunge, MCA, hiyo hiyo wote, governor
Gavana.
Tuseme Magoba amelamba.
amelamba. Yes,
MP.
Magoba amelamba pesa kidogo.
Tena yeye amelamba zaidi kwa sababu ni ward yake. Hiyo ni project.
Magoba na babu.
Nitakujibu.
Anatuambia MCA na MP na governor pia, eh?
Yeah.
So unataka kutuambia babu na governor amekula?
Sasa nataka kukujibu.
No.
Si unataka nikujibu?
Si umeuliza swali.
Uulize swali. Mimi nataka kukujibu ile kitu tunafanyaga. Bwana Spika, naomba nikujibu ile kitu tunafanyaga. Ile kitu tunafanyaga, lazima ununulie wazee wazee chai ndio Kenya ya leo, ndio upate kazi. Bila kununua chai hakuna mtu atakupatia kazi. Hapo contractors yenye walikuwa hapo si mmoja wala wawili. Utapata watu walikuwa watano wanne. Na unaweza pata number 1 alikuwa na papers nzuri na kila kitu na hakupewa hiyo kazi. Number 2 pengine alikuwa na papers nzuri na hakupewa hiyo kazi. Kwa sababu ni mtu mgumu hapa. So yule number 3 akaita watu, we kaeni hapa, kaa hapa, kaa hapa, kunywa chai.
Mkamba mjanja.
Kesho anapigiwa simu, enda kama ni kazi ya KeRRA, kama ni kura, kama ni Kena, enda kwa KeRRA, upewe nini? Award. Anakuja anaanza kazi. So Kenya yetu tumekora, Kenya system imekuwa corrupt. So hakuna mtu anafanyaga kazi bila kurudi nyuma. Hata kama wewe uko na pepa aina gani, uende interview gani, hakuna mtu atakusikia. Lakini wewe uko last, wewe number last na uko na kitu mfukoni, wewe ndio utaitwa. Swali lingine? Swali lingine kuhusu barabara.
Ikifika hii pale ya kufikiria, kuna mtu mwenye anainua mkono.
Haya.
Ikifika pahali pa matusi,
Uliza.
Asante sana Mr. Speaker, because me I'm very wise. Nauliza engineer, unajua tunaongea tu mambo ya barabara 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 barabara, inaweza kuwa Thika Highway, inaweza kuwa Donholm, inaweza kuwa Ruiru. Tunaongelea barabara ya Soweto yenye president mwenyewe alikuja mwenyewe akaprove ni mbaya. Sijui kama alienda mbinguni akarudi akasema hii barabara ni mbaya kuliko kwenda mbinguni na kurudi. Lakini Mr. Engineer, kuna kitu na challenge naye hapo. Una defend rais, mimi najua una defend rais kwa sababu mimi najua Mr.
Ah, sio rais, mimi si mtu. Hapana. Mimi siko huko.
Engineer, rais nauliza swali
Mimi siko huko. Wewe.
si yeye ndiye ameleta mada ilikuwa
na mimi ndio nimeleta hii mada. Ken, keep quiet, be a listener and be a lesson people.
we Muduru Nuru, achana na Ken. Ken ameuliza swali.
Engineer, nauliza wewe, najua una defend rais.
Hapana.
Mimi siamini kama rais anaweza kutoa order hii barabara itengenezwe. Yeye ni rais ndiye ana control Kenya mzima, alafu all of sudden,
All of a sudden.
all of a sudden,
Sawa sawa tu. Sawa.
all of a sudden.
Barabara imeanza na imepigwa barabara.
Kuna mada mbili. Nitakukumbusha kidogo.
Rais ameamrisha barabara ijengwe, akapeana contract kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alisema barabara ifanywe nini. Kwa hivyo yeye mwenyewe anajua engineer inafaa kuwa hapo. All of a sudden tunaona barabara imepigwa viraka, haijachimbwa viraka hapa mahali pa viraka. Hata kama tumeambiwa ati ni 63 milioni ilitoka, wewe defend rais, lakini tunajua rais yako na makosa. Barabara ya Soweto imepigwa viraka.
Swali yako ilikuwa gani?
Je, rais anaweza ruhusu barabara ya Soweto ipigwe viraka?
Sawa sawa.
Swali ya Nuru Okanga ni swali mzuri.
Si hiyo ndio aliuliza ya kwanza.
Nikianza kuongea
Oda, oda, Nuru umeuliza swali. Susikie.
Nuru Okanga, nikianza kuongea nilieleza classes ya barabara na nilisema kuna zile zinaitwa feeder road, kuna zile za katikati, kuna highway roads. So hii barabara ya hapa sio highway road.
Ni nini?
Sawa? Ni barabara ya kati ya ndani.
Kati ya kwa hivyo ipigwe viraka
Barabara ya ndani. So barabara ya ndani na barabara ya highway, hata highway inaweza kupigwa kiraka. Inategemea bajeti ya hii barabara ni pesa ngapi na imetoka wapi. So bajeti yenye ilitolewa kwa hii barabara ni bajeti yenye haitoshi, inatoa ya viraka.
ya viraka, sawa.
Lakini sasa hii ya viraka kuna wanaume pia wanakulia viraka.
Wamenyonya,
Hii barabara ni ndogo, bwana president hawezi kula pesa kwa hii barabara.
amekula.
Hii ni ndogo.
Bwana Nuru.
Ile barabara ama je ujenzi yoyote yenye president anaweza kula, kuna contract kama hii affordable. Affordable mtu akipewa anapewa nyumba ambapo ni kazi ya bilioni 3 bilioni 4. Sasa bilioni 3 bilioni 4 kuna ile 10% ambapo utaenda uone nao wazee. Sasa hapo ndio yeye pia yake hii iko. Lakini ukisema barabara kama hii sasa yeye hii atakula milioni ngapi? Hawezi chukua 3, hiyo sio pesa.
Ruto hata ukimpea 100 anakula
Sawa sawa. I think watu kama kuna, I think umeelewa.
Kuna swali lingine?
iko sawa.
Sawa.
Tuanze mada.
So turudi kwa ile tulikuwa tumesema kama sawa. Kama unaona.